Azam mganga nimekuja.
Uh-huh.
Maanake alikuja juzi amebana pua. Mganga anaishi Buguruni.
Mm.
Hivi mtoto wa kiume unakuja kubana pua katika Bongo FM? Hapa Bongo FM hapa sio kituo cha kubana pua.
Mm.
Sasa mganga ametoa kuku karudi nyumbani kwake.
Ndio.
Leo mganga amemuumbua Robi Azam.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Amerudi kwao.
Ndio.
Kwa hiyo Robi Azam ni mtu ambaye anahangaika na tapatapa baada ya kushtukiwa mipango yake.
Mm. Mm.
Nina siri zake nyingi sana.
Mm.
Hii hapa klipu yake hapa, yuko na Engineer Hersi.
Mm.
Anamsifia ya msimu huu. Huyu hapa Robi Azam yuko na Engineer Hersi. Huyu hapa Robi Azam yuko na Engineer Hersi.
Mm.
Huyu hapa huyu yuko na Engineer Hersi.
Mm. Mm.
Huyu Robi Azam huyu hapa yuko na Engineer Hersi. Sawa? Huyu si ndo Robi Azam?
Mm.
Yuko na Engineer Hersi. Kwa maelezo yake anasema rais wa klabu ya Yanga Afrika hakuna rais yote Tanzania.
Mm.
Sawa? Sasa mshabiki wa Azam FC akamsifia Engineer Hersi akasema ni rais. Sawa?
Lakini si soka tu, yes, ameangalia namna yake ambavyo anaweza.
Onyesha hiyo nyingine, onyesha na hiyo nyingine akiwa Yanga, ile ya Yanga kabisa.
Nyingine hii hapa hii yuko na mchezaji wake na jezi ambayo ya msimu huu. Yule kaja dirisha dogo kaja kuiharibu Azam. Huyu hapa na jezi nyeusi.
Huyo hapo, jezi nyeusi.
Mm.
Alafu anakaa anasema eti Azam FC yeye ni mratibu wa mashabiki. Sio mratibu wa mashabiki, si hatumtambui.
Mm.
Mratibu wa mashabiki ni kiongozi wangu anaitwa Klaus.
Mm.
Ni mratibu wa mashabiki.
Mm.
Yeye anasema anasajili mashabiki. Sawa?
Mm.
Ndani ya klabu ya Azam FC.
Mm.
Anayesajili mashabiki anaitwa Mkisi.
Mm.
Anapatikana pale Azam Complex. Ukienda ukitaka kadi anakupatia muda huo huo.
Mm.
Ukitaka jezi ya Azam anakuuzia.
Sawa. Sawa ndugu yangu mzee wa Majogoo, umesikika vizuri sana.
Ndio.
E bana, upo mzee?
Ya. Ila mimi nataka niseme hivi, kama kuna mshabiki wa Simba yoyote ana support hili apimwe akili.
Mm.
Hakuna mshabiki wa Simba aliyopenda hili.
Mm.
Siko umenielewa hapo?
Yaani hawajapenda.
Wewe timu imeingia mara 4 klabu bingwa inakuja kumwogopa Yanga.
Mm.
Siko umenielewa hapo?
Ndio.
Sisi tunachokitaka kwa Karia, tunataka pointi zetu 3.
Mm. Ndio.
Sisi hatuingizi timu.
Mm.
Hatuingizi nini?
Timu.
Timu. Kwa hiyo wana Yanga wote sisi tushamalizana Simba mzunguko wa pili.
Ila mbona kama kuna woga fulani hivi inaonekana. Kwa nini msikubaliane tu kapigwa? Kwa sababu kuna mashabiki ambao wanaumia sana, unajua mchezo huo kutokupigwa. Lakini mkumbuke pia kuna mdhamini mkuu wa ligi naye amepoteza gharama nyingi sana. Ukisema muingizi timu, mmefikiria na hao watu wengine wa pembeni waliosafiri kutoka nje ya nchi.
Sisi ndio mimi sijakataa.
Mm. Mm.
Lakini mimi watu waliona niliingiza timu nikamsubiri mtani huyu mai wangu.
Mm. Eh.
Yeye kwa nini asiingie? Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme, mimi nimekutana na mshabiki kindakindaki wa Simba, sitaki kumtaja jina.
Mm.
Amesemaje? Kumbe kocha wa Simba aliwafuata uongozi wa Simba, mimi sitoboi, naenda kufungwa kuanzia 5.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alichokifanya wakasema tutafuteni sababu kama alivyosema Azam.
Mm. Mm.
Wakatafuta mbuzi weupe 6,
Mm.
na wakasema hakuna kuingia. Na wakasema tunaingia na watu wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakatafuta sababu. Kwa hiyo maana kwamba wameona kwamba huyu Aziz Ki bwana harusi hata tuwete salama.
Mm.
Kuna ukuta wa mama Jobu na Baka. Mimi nitamrejesha nani?
Mm.
Kwa kifupi sisi tumeshamalizana na Simba.
Mm.
Na nilikuwa nasemaje, uongozi wa Simba ujue kwamba sasa hivi una wagonjwa.
Hamchezi tena. Mm.
Utafuteni madaktari, ama madaktari wapite kila tawi la Simba na kila kichumba Dar es Salaam Tanzania, waenda kuwatibu akili.
Mm.
Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Yaani wote sasa hivi wameharibika kisaikolojia.
Mm.
Wana Yanga popote mnaosikia naitwa Baba Rabi ya shetani ya Yanga. Hii ndio Yanga bora, Yanga bingwa, Yanga baraa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona mpaka tunaogopa.
Mm.
Makoro tuliofuata kule kwao wakakimbia.
Sasa shetani, kwa nini msipeleke timu tu tarehe nyingine ikipangwa?
Mimi nishapeleka timu, nishamalizana na mtu. Kaka, maji yakimwagika yanaoga nyarudi.
Mm.
Ushawahi kuona maziwa yanabadilika na kuwa maji? Ushawahi kuona mwezi unakuja juu chini?
Mm.
Hiyo imeisha. Sisi mimi nilikuwa namuomba rais, akili moja ya engineer sasa na akili zote viongozi wote makoro, asipokee simu ya mtu yoyote.
Mm. Mm.
Hii imeisha.
Mm.
Sisi tumeshamalizana na Koro mzunguko wa pili. Yanga bingwa.
Mm.
Wana Yanga oye, najua mnanisikia kwenye TV kubwa, TV, radio kubwa. Yanga oye!
Haya bana, huyo ni shetani naye akizungumza ya kwake.
La mwisho kabisa.
Mm.
Washabiki wa Simba wote Tanzania wanaoipenda Simba sasa mishangazi.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi waachane na Simba kwa muda, ni bora wakasikizeni gita za Sabiti Abduli, mkono wa mwanaume.
Mm.
Unajua gita inapigwaje?
Mm.
Wakasikizeni vinanda vya Sabiti Abduli, Simba hiyo inajipanga kwa muda. Simba ni mbovu.
Shetani huyo naye anaondoka kwa staili hiyo, lakini bado naendelea kukumbusha ule wakati wa kwenda kutoa fedha umeshawadia. Kwa hiyo kama bado hujacheza, shika simu yako ya mkononi hapo ulipo, nenda katika menyu ya kufanya miamala pale, alafu utaingia namba 4, lipa kwa hiyo simu yako ambayo unatumia hapo, kama ni Yas, Vodacom, Airtel ama Halotel. Alafu unaingia tena namba 4, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo, utaweka kiasi ambayo ni shilingi 1000 tu, utaingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka mwisho wa siku. Na wewe nakuja kupigia simu mara baada ya kumsikiliza shabiki wa Simba hapa, na yeye akisema, akizungumza ya kwake. Mzee wangu uko vizuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu buheri wa afya, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, chungu cha 9, lakini Shia leo ni chungu cha 8.
Ndio.
Kwa hiyo naamini huu ni mwezi mwema, tuendelee kufanya toba. Wale wenye uwezo wa kujaliwa na Mwenyezi Mungu kutoa sadaka, ni muda wake kutoa dhaka huu. Ila usitoe dhaka kati familia yako hujakizi mahitaji. Kizi kwanza nyumbani, afu utoe dhaka. Mimi leo nina makala fupi kuhusu hivi vilabu viwili. Unajua kuna watu wengi hawajui historia ya Simba na Young African. Wengine wanasema katoka ubavuni ni hivi. Kwa hiyo nimekuja maalum na makala fupi. Najua tushamaliza zaidi ya miezi 7 tukiwa hapa kwenye vipindi kila siku.
Ndio.
Tunaonekana sisi ni chawa, tunawakalia juu. Sasa majibu yameonekana. Pumba ni ipi, mchele ni upi? Historia hivi vilabu ilikuwa hivi. Wazee wetu wakati wanatafuta uhuru wa nchi yetu baada ya kutekwa na wale Waingereza, wakawa wanakaa vikao vyenye vijiwe vya kahawa.
Ndio.
Wale watawala wakaja wakawa wanawatimua kwa sababu wanajadili kuchukua nchi yao. Sasa wazee wakawa wanajadili tutaipataje nchi yetu? Tukikaa tukijadili wanatutimua. Wakaona hapa tutengeneze jambo kwa sababu nchi za wenzetu wanacheza mpira na mashabiki wanakaa wanaangalia mpira.
Ndio.
Tutumie njia hii, inawezekana ikawa njia sahihi tukapata nchi yetu. Wazee wakaamua sasa kuwakusanya vijana wao. Kuna vijana ambao walikuwa wanatokea Kamata pale. Pale kuna magodoni mawili ya serikali.
Ndio.
Wanabeba mizigo makuli na wafanya biashara na wavuvi wa samaki kutoka kule Posta.
Ndio.
Wao walikuwa wanachukua samaki wanakuja Kariakoo.
Ndio.
Wakawakusanya wale vijana kwa pamoja. Wenyewe wakiwa hawajui, wakaambiwa tu mshirikiane mcheze mpira kwa sababu walikuwa wanakutana wenyewe wanacheza za ndimu tu. Kwa hiyo wakakusanya watengeneze timu hii moja. Wakaenda kwa mtawala ambaye ni Mjerumani kwenda kuomba kwamba tunataka tuanzishe timu yetu ya vijana. Kwa mtawala huwezi kutumia neno kijana, hawezi kukuelewa. Wakatumia jina sahihi la mtawala, Young, maana ni kijana. Young.
Ndio.
Kwa hiyo wakabeba na Afrika vijana wataka wacheze mpira, wakakubaliwa. Ndio wakaanzisha jina ile Young African, ikawa ni timu moja. Wakati wanaanzisha timu wanaanza kwa harakati za kufanya mazoezi na nini, ule mkoloni akawa anajiuliza, hawa inawezekana wakawa na jambo lao tena humu humu. Akawaomba vijana wake waende kuomba kule, wakashirikiana kucheza mpira. Vijana wakaja kuomba kule, vijana sisi tunakocheza mpira, kuomba wale wazee wakawakataa, akasema kaanzisheni timu yenu, tutakutana kwenye mechi. Tukiwakubalia ina maana jambo letu halitotimia. Wale wakarudi kupeleka taarifa kwa wazazi wao, akasema haina shida, achaneni nayo. Hakuanzisha timu wala nini, wakaacha. Sisi mwaka mmoja baadaye, kwa sababu tulikuwa hatujui nini kinaendelea, sijui kucheza mpira, wao makuli, sisi wafanya biashara, tukashindwana, tukatofautiana, tukajitoa 36 kwenda kuanzisha timu yetu.
Ndio.
Wale wakasema hapa hapa tushapata ya mule, tutayapata tu. Wakaja kuomba sio wawe walezi wao, wao wanatuhudumia na kila kitu, huwezi kukataa bwana Francis.
Ndio. Ni kweli.
Tukakubali. Baada ya kukubali wakaanza kupendekeza majina. Wengine hawajui kama Simba amepitia majina manne. Jina la kwanza likawa Queen, tukawa tunalitumia pale kwa kutafuta jina kamili tu. Tukaja tukalikataa. Likaja jina la Eagles, pia alitumika muda mrefu tukalikataa. Jina lililokuja kupita ni Sunderland, ambayo ndio lilikupita kwenye katiba yetu ya kwanza.
Ndio.
Tunaanza ligi 65 tukiwa Sunderland. Muda huo Nyerere bado anasoma. Hiyo 35 alikuwa na miaka kama sio 12 13, manake anasoma. Lakini wale wazee kwa muda ule mpaka kaja kuhitimu, Nyerere anakuja kutoa wazee washapiga hatua kubwa. Huku sisi tulikuwa tumejitoa, tuko na wale watawala, lakini wao wakiwa wameendelea na wale wazee wetu. Sisi tukawa tunaitwa Yuda hapo, sasa tulijitoa. Lakini tulikuwa tujui kinachonena na tukutoa siri.
Ndio.
Mwisho wa picha Nyerere akabidhiwa kijiti, anaambiwa umewaona wale? Wakauliza, wametoa siri? Akasema hawajatoa siri. Basi achaneni nao, waendelee nao, sisi tupambane mpaka tupate uhuru wa nchi yetu. Tulivyopata uhuru wa nchi, au jamaa wakakabidhiwa mwenge sasa, ambaye ni mwenge wa rangi moja ambaye upo kwenye logo mpaka sasa.
Ndio.
Maana yake istahili kuwa timu ya taifa, lakini imeshindikana kwa sababu ni klabu, lakini mpaka leo ina mwenge. Sababu timu imeanzisha 35, lakini mwenge tumepata 61, tumeanza kupata uhuru wetu. Ndio mwenge ukaanza kuwekwa pale kwenye logo kwa sababu ulikuwa ni daraja la nchi yetu kufanyaje? Kupata uhuru. Kwa hiyo hicho ndio kikawa kisa sasa cha wao kwenye nchi hii kuona kwamba mpira ni wa kwao. Kwa hiyo wakaanza kufanya yote yale unayoyajua.
Ndio.
Sasa tukua hatujui, lakini juzi tumekuja kuona. Sababu hata mechi ya kwanza iliyoahirishwa sababu ilikuwa ni wao. Wenyewe wenye mamlaka walitoa taarifa kwamba mchezo umesogeza mbele masaa mawili. Si mashabiki tulikuwepo uwanjani tumejaa kabisa.
Ndio.
Wamepewa taarifa, lakini Yanga wamesemaje? Tunakuja muda ule ule wa kwanza. Wakati mamlaka ndio wametoa taarifa. Kuna emergency ipo kwenye sheria wale kanuni.
Yaani inatokea muda wowote. Wao wakasema tunakuja muda ule. Kweli wamekuja pale. Wamefanya mazoezi lakini kukuwa hakuna waamuzi. Sheria ya mpira unapofanya warm up waamuzi lazima wawepo mchezoni ambao wanasimamia mchezo. Wamemaliza wakafunga goli, wakashangilia, wakatoka. Mashabiki wao kwa sababu ni manyumbu, wakatoka wakasukuma gari mpaka nyuma jeshini. Meli ni uma sana. Umelipa kiingilio afu unasukuma gari. Ni kitu cha ajabu. Tukawa tunasubiri ripoti sasa. Simba muda ambao wamepangiwa ule wa mbele wamekuja. Ambao wametii sheria, wamekuja na waamuzi walikuwepo, wamefanya warm up, wamemaliza. Kisheria Simba atakuwa pointi 3 na magoli 3. Lakini ikatengenezwa siasa. Mechi ikaahirishwa. Simba wakuwepo pale pale uwanjani na waamuzi wakiwepo. Lakini pale sheria kwa Simba pointi 3 na magoli 3. Historia haikuzungumzwa kwa Yanga, Yanga kuonekana wako kanuni, wamefuatilia kifungu cha kanuni wako sahihi, hakuna shida. Hivi rais wa nchi akiamua kukwambia bwana hii saa 8 mchana sitaki kuona chombo chochote barabarani kikanyage Kariakoo akiwa Magogoni pale Ikulu Mama Samia. Je, wewe unaweza ukakanyaga Kariakoo eti kwa sababu nimetoka Kongo, nimetoka Iringa, si nimetoka Lindi? Si lazima utii sheria.
Ndio.
Lakini wanaonekana kwamba Yanga wako juu ya chombo ambacho kinauongoza mpira. Wamepewa taarifa saa 8. Lakini wao saa 10 wamekanyaga Benjamin Mkapa. Mageti wamefunguliwa na yule yule aliyotuambia sisi siku moja kabla mchezo hana taarifa kutoka kwenye mamlaka, lakini yule yule meneja akawafungulia tena geti la uani kule. Wameingia na wamefanya mazoezi, wamemaliza hapo, wameondoka. Je, jiulize, je, mwenye shida Simba au mwenye shida Yanga? Kwa hiyo wasiojua historia hii timu kwamba ndio imebeba mwengi wa nchi huu kimvuli, ndio wanafanya mpira wa uharibu kwenye taifa hili kwa sababu hiyo. Lakini Simba walikuwa sahihi kugomea mchezo.
Sawa. Haya, takuja kurudi tena kwa shabiki mwingine kumsikiliza. Nimpigie kwanza mshindi hapa apate kuzungumza, kuona kama mzigo wasikie kile ambacho nataka kuzungumza kwa niaba ya timu yako, lakini kile ambacho kimetokea weekend hii dabi kwa Utambawa.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Joel Mgina, maarufu Uchebe Yanga.
Ndio.
Ni shabiki kindakindaki na ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Ndio.
Kitu niende moja kwa moja kwenye mchezo wa dabi ambao umeahirishwa.
Yes.
Tunapokuwa tunazungumzia mpira, tunazungumzia kanuni, sheria na taratibu zote za mchezo.
Ndio.
Na sheria, kanuni na taratibu zikivunjwa ndio huwa unapelekea sasa tunasema kuharibika kwa mchezo.
Ndio.
Sasa tukienda moja kwa moja kwenye mchezo wetu wa dabi. Ukitazama ile sheria kanuni za Tanzania Premier League za 2024 2025 ambazo kabla ya ligi kuanza vilabu vyote vinaitwa wale wa viongozi kwa ajili ya kuzijadili hizo kanuni ili ziweze kutumika kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Sheria nambari 17 kifungu kidogo cha sheria namba 45 kinaelekeza timu mgeni kupata haki ya kufanya mazoezi ya mwisho angalau mara moja kabla ya mechi ya mchezo husika na kwa muda ambao umepangiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kifungu cha 12 kifungu cha 12 kinaelekeza kwamba endapo timu mgeni sawa, kukiwa kuna viashiria vyovyote vya uvunjivu haviwezi kupelekea mchezo huo kuahirishwa. Nataka nitolee baadhi ya mifano. Kuna mchezo na Azam dhidi ya Namungo. Alisafiri Namungo kuja Azam Complex. Kulikuwepo na sintofahamu. Namungo hakufanya mazoezi pale. Lakini haikupelekea kuahirishwa kwa huo mchezo. Mchezo ulifanyika kulingana na utaratibu. Sasa tunakuja kuangalia Simba hao hao wanaolalamikia walisafiri kwenda Mwanza. Na tuliona malalamiko yao kwamba kuna hali ya kupelekea kuto kupata haki yao ya kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo dhidi ya Pamba. Lakini haikupelekea mchezo huo kuahirishwa. Sasa tunakuja kwenye mchezo nambari 184 ya dabi Yanga dhidi ya Simba.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kiliwashawishi kuahirisha mchezo huu? Mimi maswali yangu yanarudi kwenye bodi ya ligi, TFF. Wanatuambia nini Watanzania wapenda mpira wa miguu? Kama Simba na Yanga inafika stage wanakuwa ni wababe kwenye ligi, ina maana wao ni bodi, wao ni TFF, vilabu vingine havina mamlaka. Na je, pia kwenye taarifa ya tunarudi tena kwenye taarifa ya Simba waliolalamikia kupelekea kwamba hatutaileta timu yetu uwanjani kwenye mchezo huu wa 184 dhidi ya Yanga. Unatazama kwamba kuna malalamiko kwamba wakidai walimtafuta match commissioner pamoja na meneja wa uwanja, walidai hawana taarifa ya kwamba wao wanaenda kufanya mchezo wao, mazoezi yao ya mwisho. Lakini pia unarudi kwenye taarifa ya bodi ya ligi, wameainisha pale kwamba Simba hawakutoa taarifa Kwa meneja uwanja.
Ndio.
Simba hawakutoa taarifa kwa match commissioner. Simba hawakutoa taarifa kwa mwenyeji wa mchezo Ambaye ni Yanga.
Ambaye ni Yanga.
Tunarudi pia Yanga kwenye maelezo yao ya mwisho. Wanadai kwamba Yanga Simba pia wakiwa kwenye mkutano mkuu wa maamuzi ambao tunasema pre-matching MCM ya Simba pia hawakutoa taarifa kwamba wanaenda kufanya mazoezi yao ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unakuta sehemu gani kwamba kanuni inatakiwa zifuatwe, lakini je, ndani yake mwongozo wake unasemaje? Ndio maana sasa tunakuja Watanzania kwamba okay, kwamba hata kama una haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja husika na kwa muda husika wa mechi, lakini unatakiwa utoe nini?
Ndio. Taarifa.
Taarifa. Simba mistake yake ni kutokutoa taarifa. Na ndio maana ilipelekea sintofahamu ya kuharibika kwa nini? Kwa mchezo na wao kukosa haki yao ya kufanya mazoezi. Sasa unakuja kuangalia why walitake action ya kwamba kuamuru bodi ya ligi kwamba hatuleti timu. Makeni moja kwa moja wanapelekea nini? Maamuzi. Hayo maamuzi waliyatoa wapi? Na kanuni ipi iliyowapa power ya kwamba wao hawaleti timu?
Ndio.
Na je, tunarudi pia taarifa ya bodi ya ligi asubuhi mapema kabisa ilikuja kusema mchezo uko pale pale na taratibu za kuuza tiketi zifanyaje?
Ziendelee.
Ziendelee. Sasa saa 8 mchana maamuzi ya kuvunja mchezo huu ilitumika kanuni ipi na ni sheria ipi? Ingali wote sasa hivi tunajua kama kuna emergency case imetokea, labda kungekuwepo na barafu, kungekuwepo na mvua kubwa, labda timu moja hapo kupata shida ingepelekea mchezo huu kufanyaje?
Sawa. Kuahirishwa.
Kuahirishwa.
Uchebe Yanga, nimekupata vizuri pia kwa kile ambacho umekizungumza na umepitia baadhi ya vifungu vya taratibu zote za soka letu na namna ambavyo mchezo unatakiwa kuwa. Wasikilizaji wamekusikia. Nataka kukusikia ndugu yangu, unasemaje? Ikitakiwa mechi ipigwe siku yoyote endapo bodi wakaitangaza, Simba mtakuwa mpo tayari kupeleka timu uwanjani ama ninyi nanyi mpo kama Yanga?
Binafsi mimi nafikiri timu, viongozi wa Simba watapeleka timu uwanjani kwa sababu ni viongozi wa mpira. Na ndio maana hata kugoma tumegoma kimpira mpira kwa sababu tunaelewa nini maana mpira wa miguu ambao unatakiwa uchezwe kwenye nchi yetu, kwa sababu
Sogeza tu kiti au ukikaa hapo pia hamna neno.
kidogo. Mimi naamini viongozi wa Simba wako na ueledi mkubwa kuliko viongozi wowote wa mpira hapa Tanzania, na ndio maana Simba tumejijengea madaraja makubwa kwenye mashindano ya CAF, na hujawahi kusikia tunagombana na wala kupingana na mtu yoyote. Ametaja Angola hapa tukuwahi kucheza pia. Angola tukuwahi kucheza, tumepewa taarifa mapema kabisa kabla ya mchezo. Lakini pia tunajiuliza meneja huyu ambaye amesema Simba hawakupewa taarifa ya wao Simba kwenda kufanya nini? Kufanya mazoezi katika siku ya mechi husika, kamishna pamoja na bodi ya ligi. Tunajiuliza maswali, meneja yule alitoka Manungu, meneja yule alitoka Nangwanda sijaona, meneja yule alitoka wapi? Lakini pia meneja huyo huyo anayewakataa Simba kwamba hana taarifa nayo, meneja huyo huyo baada ya mchezo kuahirishwa na mamlaka yake ambayo yeye imemwajiri na imempa kazi ya kukaa pale Benjamin Mkapa, akaenda kuwafungulia watu mlango, tena sio mlango wa sahihi ambalo geti linalohitajika na mamlaka husika, kwa mfano TFF na sheria za FIFA na CAF.
Ndio.
Ameenda kuwafungulia mlango wa uani maarufu kama mlango wa chooni. Unanielewa? Kwenda kuwapitisha. Je, sheria ile aliitolea wapi au nani alimpa taarifa ya kufungua mlango? Na wakati huo mchezo umeahirishwa. Lakini pia tumekwenda kugundua timu ya mpira ni ipi na timu ambayo imekuja kufurahisha magenge kwa ajili ya kuwazoa mazuzu na kukaa nao. Timu ya mpira ni Simba Sports. Ili ujue binafsi kwamba hawa sio watu wa mpira. Baada ya mchezo kuahirishwa, kikanuni hutakiwi kwenda kwenye eneo husika ambalo ni eneo la mchezo. Kwanza unaitwa mvamizi na sheria ya mvamizi kukamatwa. Tulitarajia maaskari watatukamatia watu wetu kwa sababu wamevamia. Lakini pia wanadai kwamba Simba hatukufuata kanuni kwa sababu hatukutoa taarifa. Simba maana yake kama hajafuata kanuni, maana yake kwamba Simba alivamia uwanja. Kwa mujibu wa taratibu, mtu yoyote anapovamia mahala popote kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, lazima huyo mtu akamatwe. Watuambie baada ya Simba kuvamia uwanja pasipo kutoa taarifa katika hizi mamlaka, Simba yupo kituo gani cha polisi tukamtoe? Ili tukamtoe kwamba kuamini kwamba Simba kweli alivamia. Lakini kama hajakamatwa kupeleka mahala popote husika kwa mujibu wa mamlaka na sheria na kanuni, ina maana Simba hakuwa na makosa, wao hawakuwa na makosa. Lakini pia tunataka tumwambie Bwana Uchebe yule yule ulanu wao, kabla ya kusema kwamba TFF ligi sio nini, Alisema amepokea mamlaka kutoka juu, Simba asifanye mazoezi. Watu semeni ukweli kwa ajili ya maslahi ya nini, ya mpira wa Tanzania, lakini msijaribu kuzunguka ili kujitengenezea brand, mara wazee sio mara nini. Hiyo yote haitakuwa na faida. Cha msingi walete mechi itakapopangwa, walete timu, na sijaiona timu ya kubisha yoyote Tanzania kama itapangwa tarehe ya kuchezwa mechi, sio wao na wala sio sisi, mechi itapigwa. Lakini pia ombi langu la mwisho, mimi namuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba tumeajiri watu kwa ajili ya kufanya kazi, lakini kuna watu hawafanyi kazi zao kwa usahihi, kwa kwenda kuendekeza usimba na uyanga. Kwa mfano, kuna baadhi ya mawaziri tunawafahamu ni mashabiki wa Simba na ni mashabiki wa Yanga. Na isitoshe mimi nadiriki kusema siogopi, na kama nitakuja kukamatwa nije kukamatwa, niko tayari, kwamba hawa ndio wanakuwa kipaumbele kwa kuharibu mpira, kwa kujiita kwenye timu zao kuwa wao ni walezi. Unanielewa? Kwamba nalea timu fulani, na wakati huo ukija kuangalia matumizi ambayo anayafanya kwenye zile timu ambazo analea ni kinyume na utaratibu wa sheria inavyohitaji, kwa sababu anatumia pesa za wizara kwenda kuharibu, na wakati huo vijijini kwao ambako wametoka watu wanakunywa maji ya mapangoni, wanasubiri nyoka akojoe ili wanywe, wanasubiri nyani ili akojoe ili wanywe. Zile pesa zile zile wangezitumia kujenga visima na kuwasaidia raia ambao wanataka wanabaki kule kwenye mji wao. Kwa hiyo ina maana tangia karne ya kwanza watu wao wanakunywa maji ya mapangoni, lakini wao ukiwaambia kwenye mpira wako tayari kuharibu na kutunga sheria ambazo hazina faida za msingi. Kwa hiyo ombi langu mimi binafsi, hawa watu waende wakafukuzwe kazi mara moja kwa maslahi ya nchi yetu na mapana nchi yetu.
Ndio.
Kama wanashindwa kusaidia raia wao, watawezaje kusaidia mpira? Na ndio wanaharibu mpira.
Sawa, nimekusikia vizuri msikilizaji. Bado dakika ni chache na wewe pia unatakiwa kushika simu yako kuweza kucheza ili kuwa mmoja kati ya wale ambao wanaweza kushinda kila kukicha kupitia Vodacom. Bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa. Unachagua namba 4 kisha unaweka namba ya kampuni ambayo ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu 333 ama neno bongo, kiasi buku, utaweka namba yako ya siri hapo. Yas, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bill, chagua namba 3 kisha utaweka namba ya kampuni ambayo ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni buku, utaingiza namba yako ya siri hapo. Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, unabonyeza namba 5 lipa bill, bonyeza namba 4 weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni buku, unaweka namba yako ya siri hapo. Na Halotel ni nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bill, chagua namba 4 weka namba ya biashara ambayo ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu 333 ama neno bongo, utaweka kiasi buku tu, alafu utaingiza namba yako ya siri kuruhusu mwamala kutoka, nawe utakuwa ni moja kati ya wale ambao wameshiriki. Fanya hivyo, nikirudi hapa nikupigia simu tu wewe kama umeshinda 200,000, umeshinda 150,000 ama shilingi 100,000. Mzee, uko vizuri kabisa?
Bwana, niko safi, niko fresh kabisa.
Umesikia cheche zikimwagwa?
Saidi maarufu mzee wa majogoo, shabiki wa Azam FC.
Ndio.
Kwanza ni kitendo cha aibu na cha fedhea katika mpira wetu wa Tanzania na Afrika nzima.
Ndio.
Ni aibu kubwa sana walichokifanya Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini siku zote mtoto aleavyo ndivyo akuavyo. Wao wenyewe ndio mwalea. Mwisho wa siku wameota mbawa na mazizi, ndio kilichotokea. Wameota mbawa. Mwisho wa siku wamewapanda kichwani. Kwa hiyo kwa mfumo huo walioenda nao Simba na Yanga, sisi Azam FC na wengine JKT, Kagera Sugar, hatuna nguvu yoyote katika ligi hii ya Tanzania kupata ubingwa.
Ndio.
Kwa sababu kama wao wakubwa wanaosema wakubwa wa nchi katika mpira huu wa Tanzania wanafanya vitu kama vile, sisi Azam tuna nguvu gani?
Ni kweli.
Leo tunakuja kuwalaumu viongozi wangu Azam. Azam haina kitu. Azam haichukui ubingwa. Leo waandishi wa habari wamekuja kupata kisingizio na wamekuja kupata faida, Mwenyezi Mungu amewaumbua. Kwa nini sisi Azam hatuchukui ubingwa? Hatuchukui ubingwa kwa sababu ya madudu wanaoonyesha Simba na Yanga kwa hapa mpira wa Tanzania. Umeelewa? Mimi nakwambia kweli.
Ndio.
Hatuwezi sisi Azam FC kufanikiwa kwa madudu kama yale yaliyotokea juzi. Nakupa story moja. Ndugu mtangazaji wa Bongo FM.
Ndio.
Kituo bora kabisa. Sawa bwana, kwamba mwaka jana sisi tumecheza na Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba.
Ndio.
Kagera Sugar wametuzimia taa pale kwenye uwanja wao.
Nakumbuka.
Lakini mwisho wa siku sisi tuna basi kubwa inaitwa Eliza. Hilo basi walitumia Real Madrid tu duniani. Duniani tunatumia sisi Azam na Real Madrid Spain. Sawa, tukawasha zile taa zetu tukafanya mazoezi, kesho yake tukacheza mechi.
Mkakipiga pale.
Tukakipiga pale. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na tulifanywa filigisu kama ile mechi na Pamba.
Ndio.
Hapo Mwanza.
Mwanza.
Mwisho wa siku tukafanya homework, tukafanyaje? Kwa nini? Kanuni zimewekwa ili zifate Taratibu. Umeelewa?
Ndio.
Ibara 17 kweli imemzuia Yanga kuto kumkaribisha Simba kufanya Mazoezi.
mazoezi.
Lakini katika ibara 10 kanuni ya 12 nasema wewe hata kama ukizuiliwa kufanya homework, sheria itafuata mkondo, sio usigomee nini mechi. Ye sababu ya kugomea mechi kaipata wapi? Na kuna ninavyojua mimi ninavyosemekana, sababu kuu kabisa ya mchezo ule kuharibika ni imani za kishirikina, ulozi.
Ndio. Ndio.
Wa mabwana walienda na mbuzi, wale mbuzi kuna gari moja nyuma ikawa analia me me. Sasa wale komando wa Yanga kama sasa nyinyi mnataka kwenda kufanya mazoezi, hawa mbuzi walio me me, hawa nini hawa? Bana, wakaingia mitini. Sasa kwa mpira kama ule hatuwezi kuendelea.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Alafu la pili, nimependa kumshukuru, nimekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu na nimefunga Ramadhani, leo ni chungu cha 9.
Ndio.
Namshukuru kwa kunionyesha upeo kuipenda klabu ya Azam FC ambayo haina makando kando, haina demokrasia, haitumii siasa katika kuendesha mpira.
Ndio.
Ni klabu bora Tanzania ambaye haina makando kando na wala haitumii siasa kwenye kuendesha mpira. Isipokuwa inatenda haki na inafuata taratibu za kanuni za soka kwenye kuendesha mpira
wake. Sawa mzee Majogoo, nashukuru sana kwa sababu ulikuwa ni mtu wa kwanza kuzungumza.
La pili, ngoja la tatu.
Nimesikia wadau wangu wa Simba hapo na yule wa Azam aliyotoka na ndugu yangu Chebe hapo.
Ndio.
Ya, kwa kweli changamoto iliyotokea kwa ile siku mimi naweza kusema niwapongeze Simba Sports. Naungana na ndugu yangu shabiki la CAF kwamba kusema kwenye ligi yetu hii hususan hizi timu kubwa, timu bora ambayo ni timu imefocus na mpira kweli kweli, Simba Sports. Wenzetu hawa timu yao ni ipo zaidi kimitandao. Timu ya Yanga Africa isipo trend kwenye mtandao haijalizika. Kwa mfano ile juzi yani wasipo trend kwa chochote, kwa sababu wametoka ligi ya mabingwa hawezi kutrend tena. Ndio maana mwanzo wote tulikuwa tunatumia Terminal 3, sasa hizi wao wanatumia Terminal 2. Ukimkuta mtu wa Yanga Terminal 3 inabidi akamatwe. Anaenda wapi? Ushaona eh? Kwa hiyo Simba kama Simba tumefocus na mpira kweli kweli, tuko serious. Na ndio maana siku ile mtani aliogopa kwamba Simba Sports ikifanya ikiingiza timu ikafanya mazoezi, kuna changamoto, kuna kiama cha magoli yatatokea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme Kinyago Tabata, niungane na hawa ndugu zangu na pia naweza nikawakataa hawa ndugu zangu wa upande wa pili wa Yanga kwa sababu Yanga yao kwa sababu wameshindwa kutrend ile siku. Jana wameenda kwenye uwanja wa Simba Mo Arena. Nia na mazuni wa trend. Gari yao ilikuwa na msemaji na inakonda pamoja na dereva. Ile njia wanasema inapitiliza, inapita pale kwenye Mo Arena inaenda mbele. Sasa kama inaenda mbele, kwa nini wakafika pale kwenye lango letu wakageuza wakarudi? Pale pale wamefanya U-turn wakarudi huku.
Kumbe wanapajua pale.
Wanapajua. Ndio maana nakwambia wao wameshindwa kutrend siku ile wakajaribu jana wa trend. Kwa hiyo mimi Kinyago Tabata kwanza nielekeze moja kwa moja. Niseme Simba na Yanga kitu ambacho kinaharibu kikubwa ni ushirikina. Tukiachana na ushirikina naamini vilabu vyote vitanyooka.
Sawa.
Kwa hiyo naweza kwa kumalizia naweza nikasema timu Simba na Yanga watakuja kucheza mechi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa haraka haraka tu changamoto nilizoziona kwa yule kiongozi wa uwanja, yule inabidi apumzishwe. Baada ya hapo wale makomando wakamatwe, ikiwezekana haraka sana wawekwe ndani. Baada ya hapo waamuzi wanapanga siku, tunacheza mpira safi kabisa. Hao wanaokataa tutajua, tutaona kesho na kesho kutwa tu watacheza wao wenyewe watacheza. Kinyago Tabata anasema niko hapa, wasipocheza hawa tutakuja wote hapa.
Sawa bana, umesikiza vizuri kabisa mashabiki.
Sikia fakti kwenye upande wa Uchebe na nimesikiliza propaganda uchwala kupitia mashabiki wa Simba, na huwa nawaambia kila siku ukisikiliza mashabiki wa Simba hutatamani kuufuatilia mchezo. Kwanza utaona kama mchezo ni mchezo haramu duniani, lakini ukifuatilia mashabiki wa Yanga jinsi tunavyoji-explain, jinsi tunavyoelezea mpira, unaona kabisa hawa ni mashabiki. Hata kama unasema ni mchezo wa mpira, ni mchezo haramu, unaweza kufanyaje, una entertain. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, nijielekeze kwenye hoja. Mimi binafsi nasimama na Simba. Nasimama na Simba Sport Club kwenye engo moja kwa sababu mimi naamini Simba wako sahihi, kwa sababu hata mimi Kefa Chengula ningekuwa na miliki timu nisingeweza kupeleka timu uwanjani kwa sababu kwa namna Simba jinsi walivyo, Engo walioichagua na kichaka walichojifichia, mimi binafsi na waunga mkono 100% na nawapongeza sana uongozi wa Simba Sport Club kwa kuto kupeleka timu, kwa sababu laiti wangepeleka timu uwanjani yangetokea maafa makubwa sana. Umeelewa? Hivyo wewe unavyokuwa na timu, una Joshua Mutale, una mchezaji kama anaitwa Nusu anaitwa Nusu nani? Duchu. Umeona? Una mchezaji kama Duchu. Umeelewa? Wachezaji kama hao unawaleta kwenye dabi waje kupambana na Samba de Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Diarra, Dickson Job Baka. Sasa mimi binafsi ni waunge mkono Simba kwa kile walichokifanya, kwa sababu bila hicho kichaka kukitengeneza pale, tulishasema na mimi juzi nilishasema hapa kwamba jamani, tarehe 8 mwezi wa 3 ni goli 3 na pointi 3 zitakuwa upande wa Yanga. Lakini kwenye kichaka alichokichagua mimi binafsi na waunga mkono wamefanikiwa. Lakini vile vile nirudi kwenye situation kwamba sisi kama Yanga Africa Sport Club tunaamini dabi imeisha. Dabi ambayo inafuatiwa, ambayo sisi mashabiki wa Yanga tutaenda kuiangalia, itakuwa kati ya Simba Queen ya Musa Hassan Mgosi kocha na Simba Sport Club ya Davis Fadlu kocha wa Simba. Ndio dabi ambayo tunaenda kufanyaje kuitazama sisi mashabiki wa Yanga.
Kuangalia. Kwa nini Yanga kama mtaki dabi ipigwe hivi?
Tunaamini kwa sababu sisi tunafuata protocols. Unajua brother Francis Muhando, mimi nilienda kuishabikia au nilifuata kuishabikia klabu ya Yanga kwa sababu ndo klabu ambayo ina misimamo na ndo klabu ambayo imenyoka kama rula na ndo klabu ambayo inafuata misingi ya soka. Sisi tunafuata kanuni, Simba wanafuata matamko. Ndo hapo pale tunakuja kufanyaje kuachana. Wao wanafuata matamko ya kiongozi Steven Mguto. Sisi tunafuata kanuni ambazo zimetengenezwa na bodi ya ligi pamoja na TFF na vilabu vyote vimeshiriki kwenye fanyaje kwenye kuidhinisha hizo kanuni. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa mfano msimu uliopita ile dabi ambayo iliahirishwa, na hii nataka niwaambie kwa sababu ya muda, ni nende haraka haraka. Msimu uliopita mechi ilikuwa ni saa ngapi? Saa 11 kamili. Ile dabi ambayo iliahirishwa ilikuwa ni saa 11 kamili. Umeelewa? Tumekuja kupata taarifa saa 8 mchana, tunaambiwa dabi ni saa 1 kamili. Tunakuja kujiuliza ni saa 1 kamili kwa evidence ipi? Kwa sababu kanuni ilikuwa inazuia. Lakini hawa mambumbumbu ambao wao wanafuata nini? Wanafuata matamko, walileta timu saa ngapi? Saa 1. Na mimi nasema hivi, wanaoharibu mpira wa ligi kuu Tanzania bara so far mpaka sasa ni Simba Sport Club, kwa sababu hawa wanafuata matamko baada ya kufuata kanuni. Kwa nini mnafuata matamko baada ya kufuata kanuni? Kanuni zipo, tufuate kanuni. Steven Mguto tunakwambia hustahili kuwepo hapa hata kwa dakika moja. Almas Kasongo hustahili kuwepo hapa hata kwa dakika moja. Huo ni msimamo wa klabu, sio msimamo wa Kefa Chengula, ni msimamo wa klabu. Sisi kama klabu tunasema hivi, dabi imeisha, hakuna dabi nyingine. Na mimi nasema hivi, sisi matamko ya busara tutasubiri kutoka FIFA na CAF, lakini hawa wanaokaa Buza na Mwembe Yanga tumekataa.
Sawa.
Simba na bodi ya ligi ni Doto na Kulwa. Sisi tumeshatengwa na tunasema hivi, tutanyoka kama lula mpaka kieleweke.
Haya, Kefa huyo.
Dabi haipo, haipo na hatutacheza.
Kinyago, umemsikia vizuri Kefa. Wewe unataka kusemaje? Maana wewe leo